Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Ilikuwa ni tarehe 27 ya mwezi wa pili 2018, siku ambayo wananchi wa wilaya ya Nyang'hwale na vitongoji vyake hawatoisahau kamwe. Ni vilio, simanzi na majonzi kwa wakazi wa wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita mara baada ya ajali mbaya kutokea majira ya saa 3:30 usiku wa tarehe 27 ya mwezi wa pili 2018, ikihusisha roli la mizigo aina ya Fuso lenye nambari za usajili T 785 ANY lililokuwa limebeba wafanyabiashara wa sokoni zaidi ya watu 40 wakitokea kijiji cha Kaseme wilayani Nyang'hwale. Lori hilo ni mali ya mfanyabiashara ajulikanaye kwa jina la Furaha Kanembe. Inadaiwa kwamba wafanyabiashara hao walikuwa wamepanda lori hilo pamoja na mizigo yao ikiwemo magunia ya mahindi, magunia ya dagaa pamoja na marobota ya mitumba na mizigo mingine mingi. Miongoni mwa majeruhi walionusurika katika ajali hiyo wanasimulia namna ambavyo tukio zima lilivyotokea na mpaka wao kufikia kunusurika.
Sasa hiyo ajali, dereva alikuwa amelewa. Tulipovuka nani hapa pale Kaseme, gari ikaanza kuyumba, ikaanza kuyumba, tukamshutua dereva akasimamisha, mbona gari mbona iendesha vizuri? Akashuka kwenye gari akakaa pembeni. Tukasema bwana, kama umeshalewa tafute dereva mwingine atupeleke nyumbani, hatuwezi tukapata hata ajali. Naona sasa wengine wakaanza kushauri, sasa bwana, bora tu tuende. Wawili wakakataa, sisi hatuingii humo. Tukapanda gari na kuja na yumba na yumba na yumba mpaka Njundu pale. Dereva tena akashuka pale hapo Njundu, ikaachwa gari iko hivyo, ikaanza kusereka yeye yenyewe. Wengine wakashuka kwa haraka haraka, akaingia dereva akashuka ikazima. Baada ya hapo akamaliza story akapanda akaendelea tena. Yaani alitoa Njundu yani faster, yani ilikuwa inakimbia. Yaani barabara nzima ilikuwa inayumba, ilikuwa inayumba. Baada ya kuyumba pale tukafika kwenye kona sasa. Ikalala kwa hivi mkono wa kushoto. Akairudisha. Ikalala tena mkono wa kulia huku ndio ikaenda moja kwa moja. Sasa ilikoenda moja kwa moja ingine nikaona kwamba hapa tayari imeshaanguka.
Wakati wa kurudi sasa dereva alikuwa amekunywa. Sasa tumekuja naye tulipofika Njundu pale akawa kama ameomba maji ya kunywa. Akaomba maji ya kunywa akanywa, tukaja tulipofika tu Nyarubere pale kwenye ile kona. Tukashuka vizuri, tulipofika Nyarubere senda tukamshinda ile kona ya kwanza, ikayumba gari kalala, tena kalala, kaja kujitupa sasa. Kwa tumetanda mimi tulikuwa mbele ya gari. Dereva alikuwa amekunywa afu mwendo kasi. Sasa mimi nilijaribu kumkataza kwamba acha bwana mwendo kasi, akasema wao kama hutaki kukaa huku mbele, rudi huko nyuma. Alafu gari inakimbia sana kwa mwendo kasi. Tumemkataza akasema bwana niache, kama umeshindwa kukaa mbele shuka kule uende kule nyuma. Basi tukaja sasa akasema kwanza hapa nashuka na namba 6 hapa. Ndio mteremko kupanda katika mpando ya Nyarubere, shuka sasa katika mpando kale kona kale kale kale. Basi tumeshuka naye pale, tulipofika pale shuleni pale kwenye mbao wa shule pale, ikamshinda kuna kona pale, ikamshinda sagari ikayumba. Kaenda kwenye mkono wake ikamrudisha mkono wa yule jamaa yule wa shaba. Kwa sasa gari imerudi sasa kwake, ikarudi kwa kucha kwa tumeanguka.
Unaona? Mzigo tumepandisha vizuri, tumeweza kupandisha wakati gari inaondoka sasa kule kuondoka. Tukaona yani kama kuna yani dereva kalewa. Unaona? Kwa chanzo cha ajali ni dereva kalewa. Unaona? Sasa mimi nikasemaje kama kalewa dereva, kwani jamani tuende hivi? Unaona? Akasema bwana kama wewe unaogopa kufa basi sisi tunaondoka, unaona? Sasa tulipoanza kuja gari ikawa inaelekea kwa yani inaelekea kama inaelekea kwenye mtaro kwa sababu dereva hajitambui. Unaona? Sasa hapo basi mimi nikamwambiaje kama hivyo basi tushusheni sisi, unaona? Kweli tukawa tumeshushwa watu kama sita hivi, umeona? Washuke hivyo. Wengine wakawa wamekaa kwenye gari, baadaye na wenyewe wakashuka. Dereva akasemaje, nyie mnanifundisha kazi, kwa nini mnashuka? Unaona? Sasa pale Akasemaje, na mimi funguo hizi hapa nazitupa, akatupia funguo, umeona? Alipotupia funguo hivyo, jamaa akaenda kumbembeleza, akambembeleza, unaona? Pale majira kama ya saa 3 hivi za usiku ikawa kwamba yani tuondoke sisi wawili tukagoma, mwambia bana nyie nendeni, sisi hatuwezi kuondoka kama hivi yani, unaona dereva kalewa afu nalazimika kuondoka. Kwa sisi hatuwezi kuondoka, umeona? Kwa sababu ilikuwa ni usiku, tukasema basi tutafuta hata msaada, unaona? Tafuta msaada, kila mmoja anasemaje bana, sisi hatuwezi kusaidia watu kama usiku hivi, unaona? Matafuta pikipiki sawa, bodaboda zipo, lakini sisi hatuwezi kusaidia kwa sababu hatuwajui, unaona? Basi pale tukawa tunaondoka hivyo hivyo, tunaondoka, tumejikongoja, tumetembea kama kilomita 4 hivi, umeona? Kapiga simu, umeona, kapiga simu bodaboda hapa wilayani Nyang'hwale hapa, unaona? Ndio wakaja wenyewe kutusaidia sisi kutuchukua yani. Umeona? Wametupeleka, wametuleta mpaka hapa Nyang'hwale hapa kutoka kule kijijini ambapo tulikuwepo sokoni, umeona? Sasa tumefika hapa, mimi naanza kula, napigiwa simu bwana, kuna ajali imetokea. Wale machinga ambao tulioacha wale wenzetu baadhi yao wamefariki. Umeona? Kwa kweli nikawa nimetambua kama watu wawili. Kuna jamaa mmoja anajulikana kwa jina la Polika, yeye ni Mhangaza. Umeona? Alafu kuna mwingine anaitwa Anthony, ni mkazi wa hapa hapa Nyang'hwale.
Kwa upande wake, daktari mganga mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale kwa kushirikiana na wafanyakazi na
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.